Na hayo yakijiri, gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameanza ziara yake ya kwanza katika eneo la Magharibi kufuatia kuachiliwa kwake baada ya kukamatwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi. Akiandamana na kiongozi wa Roots Party Professor George Wajackoyah, viongozi hao wamehimiza jamii ya Waluhya kuungana na kujisajili kwa wingi ili kuwa na usemi katika uchaguzi wa mwaka 2027. Aidha, wamewakosoa viongozi walioko serikalini wakisema wameshindwa kuleta maendeleo kwa jamii hiyo. Natembeya pia amekemea vikali serikali kwa madai ya kunyanyasa wapinzani wake, akisema serikali haipaswi kukandamiza wakosoaji. Na msafara huo ulizuru kaunti za Vihiga, Kakamega, Bungoma na kuhitimishwa katika kaunti ya Trans Nzoia.
Mambo ya watu kunyanyaswa tena hatutaki. Wale viongozi ambao nyinyi mnataka ndio tuongea nao, si ndio? Hakuna mambo ya kudictate Mluhya 2027 lazima anaokoka. Ama namna gani wachewe? Mambo ya madharau inakwisha, si ndio? Wameleta mtu mwingine ambaye hajachaguliwa. Ati yeye ndiye anakuja kupanga Waluhya. Kila wiki, kila weekend yako hapa. Anatukana viongozi ya Waluhya. Nyinyi mtakubali maneno kweli?
Jana kuna Waluhya viongozi wamepangwa Vihiga na huyu mjamaa, si mnamjua? Nataka niambie, akinisikia kuanzia leo, Kakamega sio mahali ya kucheza, semeni he. Bungoma sio mahali pa kuchezewa, semeni he. Wakitaka kupanga wale matumbo kubwa waende Sugoi wawapangie huko, mnasikia? Hatuwezi kupata mtu mmoja anashika watu ananyanyasa.